Ni shamrashamra za wananchi wa kata ya Kidaru wilayani Iramba mkoani Singida wakati wa matayarisho ya kuupokea Mwenge wa Uhuru wilayani hapa Julai 21 mwaka huu 2025. Mwenge wa Uhuru unatarajiwa kuanza mbio zake mkoani Singida Julai 19 mwaka huu ukitokea mkoani Manyara, ambapo mkoani Singida utaanza kukimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya Singida. Ukiwa wilayani Iramba, Mwenge wa Uhuru utatembelea,kuzindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi saba yenye thamani ya shilingi bilioni 7,800,451,314. Mkuu wa wilaya Iramba Suleiman Mwenda, ambaye ameshiriki katika matayarisho hayo, amewataka wananchi kuhamasishana kushiriki mbio hizo ambazo amesema ni ishara ya uzalendo kwa Tanzania.
Mazoezi haya yanalenga kuiandaa miili yetu, kuiandaa hali kuwa tayari kwa ajili ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru. Sisi wananchi wa Iramba tunauheshimu Mwenge wa Uhuru, tunaupenda Mwenge wa Uhuru, na ndio maana tunafanya maandalizi kabambe kabisa kwa ajili ya kupokea na kukimbiza katika wilaya yetu. Kwetu sisi Mwenge ni furaha, Mwenge ni sikukuu, Mwenge ni heshima na ni kitu chenye hadhi kubwa kabisa kwenye taifa hili, na sisi tunaupa Mwenge heshima yake na hadhi yake katika wilaya hii. Kwa hiyo mimi nimekuja leo, nimekuja kuunga mkono kwenye maandalizi haya, lakini na Jumamosi ijayo pia nitakuja kwa ajili ya kuendelea kufanya mazoezi na nyie. Lakini siku ya kuamkia Jumatatu ya tarehe 21 nitakuja kukesha hapa kuusubiria Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo tuendelee kujitokeza kwa wingi na tuendelee kuwapa taarifa wenzetu kwamba akipenda Mwenyezi Mungu tarehe 21 asikosekane mtu kwenye kukimbiza Mwenge wa Uhuru.
Irunde Reports tunapaza sauti kutoka milimani hadi kwenye miji, tunaelimisha, tunahabarisha, sauti za wanyonge sasa zasikika, tunaunganisha taifa na viongozi kwa maendeleo ya kweli Tanzania.